Michongo TV.
Tunayo matukio matatu ambayo yametokea kwenye eneo letu la mkoa wa Dodoma, ambazo jeshi la polisi kwa kushirikiana na wananchi wema limefanya kazi nzuri ya kukamata mhalifu na pia kupata vielelezo ambavyo mtaviona hapa mbele. La kwanza ni kupatikana nyara za serikali. Mnaona hapa amekamatwa askari magereza ambaye ni A 8070 Sub Sergeant Cosmas Joseph Ndasi. Huyu ni askari magereza wa gereza la Msalato, umri wake ni miaka 51. Alikamatwa kutokana na mtego wa jeshi la polisi baada ya kupata taarifa kwa wananchi wema, akiwa na pembe vipande 6 vya meno ya ndevu ambayo mtayaona pale katika eneo letu la Kilimani katika halmashauri na amini katika jiji letu la Dodoma. Mtuhumiwa huyu yuko mahabusu, upelelezi unafanywa na uchunguzi kukamilika, atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya kupatikana na nyara za serikali. Kwamba ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 4 majira ya saa 12 za jioni huko mtaa Kilimani katika jiji letu la Dodoma, ambapo huyu askari alikamatwa na askari wetu ambao waliandaa mtego kutokana na taarifa za wananchi wema, na sasa hivi yuko mahabusu anaendelea na mahojiano na jeshi la polisi. Lakini tukio la pili, hili ni tukio la matapeli. Huku kuna tapeli mmoja kwa jina la Mohamed Ahmed Hamisi. Huyu amejipatia magari mtakavyoona haya mawili. Alikwenda kukodi akifanya mkataba na mwenye magari kwamba ana shughuli maalum ya serikali kwa kutumia majina vibaya ya viongozi, akachukua magari hayo kwamba alikuwa kuna ugeni wa viongozi, akaondoka nayo toka mwaka jana 2017 huko Dar es Salaam eneo la Mikocheni. Magari haya yalikuja, akajipatia fedha mbalimbali kutoka kwa wananchi, kiasi kikubwa cha fedha, akiwadanganya, akiyaweka rehani na kuchukua fedha. Magari haya tumeyachukua tayari, baadhi ya wananchi wameshaibiwa fedha. Yuko mama mmoja amechukua milioni karibu 7-8, lakini na watu wengine. Lakini mwenye magari amekuja kuyakuta hapa tayari yakiwa hapa na tumeyakamata na tunashakiwa atapelekwa Dar es Salaam ambako alichukua magari hayo. Gari la kwanza ni T 366 BRK rangi nyeusi. Hii ni aina ya Land Cruiser V8 naiona. Lakini gari ya pili ni namba T 581 DKS Toyota aina ya Noah. Matokeo hayo yote yalichukuliwa Dar es Salaam na alisema anakodisha, lakini amekuwa akipatia fedha mbalimbali kutoka kwa wananchi, fedha ambazo amekuwa akiwatapeli. Magari yalikuwa sio ya kwake, alikuwa hana kadi, lakini tayari alikuwa ameshaweka rehani na kuchukua fedha kwa wananchi ambao tayari mashtaka yao yamefunguliwa na tunaendelea na uchunguzi. Lakini tukio la tatu, kuna mtu mmoja amejifanya ni afisa wa usalama wa taifa. Huyu anaitwa Ambokile Hezroni Mwampulo. Huyu ana miaka 32, ajifanya askari usalama wa taifa na amejipatia fedha kiasi kikubwa kutoka kwa wananchi zaidi ya 950,000. Lakini pia amewatapeli watu kama anatoa ajira, anafanya vetting ya kuajiri wananchi katika vijana kwa ajili ya kuingia usalama wa taifa, na amekuwa akitumia nyaraka mbalimbali za katika utapeli huo. Nyaraka zenyewe mtakavyoziona mnaziona hapa. Hapa kuna vyeti zaidi ya 15. Mnaona hii kwa mfano, huyu anaitwa Rehema Muhina. Amempa cheti cha University Computing Center, University of Dar es Salaam Computing Center, mnaona. Lakini amempa cheti cha Basic Certificate ya Procurement and Supply ambacho unajua, lakini amempa na transcript, academic transcript, na naona picha na ameambatanisha vyeti mbalimbali ambavyo alikuwa akiwadanganya kwamba atawapa ajira. Lakini pia huyu kuna mtu mwingine anaitwa Elishafaya Swai, huyu naye ametapeliwa pia. Naye unaona vyeti vyake, vyeti vya form 4, form 6 navyo viko hapa, na ametapeliwa pia.
Kuna watu mbalimbali wameleta maombi ya kuomba kazi, Manager Catering Services, maombi ya kazi katika kampuni yako. Naona barua ziko hapa, nazo amechukua pesa. Hivi vyote vimekutwa mikononi mwa mshtakiwa huyo akitapeli kwamba tuwapa kazi. Mshtakiwa huyo naye yuko mahabusu, anaendelea kuhojiwa na atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kukamilika. Kwa jumla yalikuwa matukio hayo. Mnaweza kuona nyara zile ambazo nilikuwa nikiwaeleza ni mmoja, sasa zinalingana na pembe zake. Huyo anaendelea kuhojiwa na atafikishwa mahakamani. Yale magari ambayo nimekuwa nikiwaeleza, Magari ni haya. Huyu ni tapeli, amechukua magari kutoka Dar es Salaam. Naona gari hizi amekuja kuchukua fedha kutoka kwa watu mbalimbali akidai magari ya kwake na kuyaweka rehani, lakini hakuwa na kadi na wala hakuwa na chochote. Kwa hiyo haya magari yanamilikiwa na mtu mmoja. Unaona hii. Haya, unaona la pili, unaliona namba zake hizi hapa. Mmiliki yupo.
We jimu.
Naye amechukua fedha kutoka kwa wananchi mbalimbali na kuyaweka rehani, akachukua fedha na huko Dar es Salaam pia nako nafikiri ametapeli na tafuta. Kwa hiyo hapa anachukulia hapa kwenda Dar es Salaam ambako alichukua magari ili aweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kuna maswali? Maswali waandishi hapo?
Asante kwa kuwa mtazamaji wa video yetu. Usisahau kusubscribe chaneli yako ya Michongo TV, like, comment na share kwa wengine. Michongo TV, hatukuachi kiboya.